Utofauti kama pana kafaida kanapatikana, hamtaki wenzenu nao wawe na maisha mazuri? Siwaacheni na wenyewe wanaovuja jasho huko na wenyewe wapate maisha mazuri. Kama wewe uko serikalini umeshapata na kafurusa unalipwa kwa kodi ya hawa wanaohangaika, si uridhike na hicho? Kama unataka kufanya na biashara, si ufanye na biashara sasa? Taratibu za biashara si zinajulikana? Lakini si hii ya kuwapandikizia, ya kuwaongezea mzigo, alafu wewe wakuletee bila kufanya kazi. Vibanda vijengwe, vingine vimejengwa na serikali, wewe unatumia nafasi ulionayo kwenda kuwakaba wale ambao wangepata manufaa, unawaongezea gharama. Hilo halikubaliki. Sasa naelekeza na hapa, mtakapogawa vibanda, iwe hapa panapojengwa na maeneo mengine, vibanda vile wapewe wale wanaofanya biashara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepokea pia ombi linalohusiana na angalizo la wale ambao wenda walikuwa na mikopo, na ombi limeletwa hapa la kuongea na taasisi. Lakini pia hili liende sambamba na kwamba baada ya kuwa tumesafisha na baada ya kuwa tumetengeneza upya utaratibu wa angalau biashara ziendelee hapa, Mkuu wa Mkoa, pateni ile orodha, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa sababu ndo mwenyekiti wao pia, mnaweza mkapata orodha ya wote wale na kuzijua taasisi ambazo walikuwa wameongea nazo, ili tuweze kwenda mahususi kabisa kwenye taasisi zinazohusika. Jambo hili lililotokea lijatokea kwa kificho, hata hizo taasisi zinajua kwamba kuna jambo la dharura limetokea hapa, na sisi ofisi ya Waziri Mkuu tutaungana nanyi kuweza kuongea na hizo taasisi. Lakini pia mkurugenzi, sasa kwenye mikopo mipya, nenda kaangalie una akiba gani, una ukoko gani, ili hawa wenzetu ambao mitaji yao imeungua na mstahiki meya huko hapa, tufanye kipaumbele na tuwagawie haraka haraka wale ambao wana hizo biashara na tunatambua kabisa kwamba mitaji yao imeungua hapa. Tuweke kwenye kipaumbele, tuharakishe ili wale ambao watakuwa wameonesha nia hiyo waweze kupata upya mitaji hiyo kupitia dirisha hilo la 442 ambayo inapatikana kwenye halmashauri, manispaa na majiji yetu. Mheshimiwa Mbunge, nimepokea lile la zile kata mbili ambazo hazijapata masoko. Mheshimiwa Rais alishaelekeza kwenye mwaka wa fedha huu unaokuja itaongezeka 5% kwenye fedha zinazotengwa kwa ajili ya biashara, ambayo asilimia hiyo 5 itakuwa mahususi kwa ajili ya kujenga miundombinu ya masoko. Na tumeshuhudia katika baadhi ya maeneo asilimia hiyo ikitumika vizuri ni asilimia ambayo inaweza ikatusaidia kupata soko tena soko la kisasa katika haya maeneo. Kwa hapa mjini hapa kazi kubwa ni hiyo ya biashara. Hatuna mashamba makubwa hapa ya kulima katikati ya manispaa zetu hizi na jiji. Shughuli ambayo itafanywa na watu wengi ni biashara. Kwa hata kwa kufidia maeneo ili tupate maeneo ya biashara, wala tusisite kufanya hivyo, na tupate maeneo ya biashara katika maeneo ambayo wenzetu wenyewe watatuhakikishia kwamba hapa biashara ipo. Tusiende kujenga eneo ambalo litakuwa sio rafiki kwa biashara. Tulipokea pia yale mengine ambayo ni ya kiutawala, ikiwemo choo kile kuanza kutumika. Kwa hiyo kwa sababu katibu mkuu yuko hapa, Atasimamia uratibu, mkuu wa mkoa yupo, atasimamia uratibu na hizo taasisi zingine ili na lenyewe liweze kuanza kufanyika. Kwa hiyo nimalizie kwa kuwapa pole tena, poleni sana, serikali iko pamoja na nyie na tutaenda bega kwa bega kuhakikisha tunarejesha shughuli za kiuchumi hapa na kukubaliana kwa utaratibu mzuri, kazi hiyo iweze kuanza. Na nimeambiwa kule kwenye soko lililokuwa linajengwa kuna hatua ambazo zinahitaji kukamilishwa. Nitaongea na wenzetu ambao tunashirikiana nao ili na lenyewe liweze kukamilishwa kwa uharaka. Sasa kabla sijaondoka, kwa sababu nimekuja hapa pamoja na kwamba tumeshapata hoja kutoka kwa mheshimiwa mbunge ambaye ni mwakilishi wenu, tumepata kwa mwenyekiti wenu, inawezekana kuna mmoja ambaye ana jambo mahususi ambalo angetamani aondoke bila kuacha kulisema, ambalo angetamani lazima aliseme. Labda tupate mmoja, wawili, watatu tulisikie. Nimeshaona mkono hapa na ile miwili, hebu sogeni hapa. Na wale pale wasogee hapa. Wawili hao.
Ubongo.